Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na tiba zetu za kuweza kusaidiana. Mtu ukiwa hapo hapo nyumbani unaweza ukapata tiba na unaweza ukajitibia mwenyewe. Ukiwa hapo hapo unaweza ukapata elimu ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili. Yaani ya kiakili na maana akili yako unajua kwamba hiki ninachokifanya ni tofauti, natakiwa nifanye hili ili niweze nikafanikiwa. Ya kimwili na maana kujitibia, kwa sababu mwili wenye afya ndio mwili wenye kuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wenye kufanya mambo ya mafanikio katika maisha. Ni kiroho vipi? Kiroho ni kwamba mtu ukiwa na kujua kwamba roho yako unashirikiana vipi na roho yako, una ni jinsi gani ya kujua wakati huu roho yako inashirikiana na wewe, inakufanya wewe uweze ukafanya mambo kwa usahihi zaidi. Siku ya leo tuna mada ambayo inahusu ni jinsi gani inavyotakiwa uishi ili uweze ukafanikiwa katika maisha yako. Yaani kuna watu wengi wanajua kwamba mimi haya maisha nayoishi mbona nafanikiwa? Mtu mwingine anasema mbona kila nikiishi hivi sifanikiwi, kila nikifanya hivi sifanikiwi. Natakiwa nikueleze kwamba kwanza tuchukue mfano wa wanyama. Wanyama wanaishi wametuzidi maarifa. Wanyama wamekuwa labda nikisema kwa kauli moja kwamba wamekuwa ni watiifu kwa Mungu kuliko hata sisi. Huwezi ukakuta mnyama akawa ni mtu mwenye kufanya mapenzi ovyo ovyo tu, akawa ni mtu mwenye yani hajisikii kile kitendo cha kufanya mapenzi, yeye anafanya mapenzi tu. Mnyama siku ile ambayo yuko kwenye siku za kutaka kutengeneza uzazi, kutengeneza familia, ndipo wanyama wanapoanza kujamiana, ndipo wanyama wanapoanza kufanya kile kitendo cha kuzalisha familia. Tofauti na sisi wanadamu. Sisi wanadamu tumekuwa tukiishi maisha holela, na ndio maana unakuta mtu tunakutwa na mabalaa mengi. Tunakutwa na mabalaa mengi kutokana na laana za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na laana za kutoka katika mizimu yetu, na laana za wapenzi wetu. Unakuta mtu unamuumiza mke wako, unamuumiza nani mume wako, unamuumiza mpenzi wako, anakuwa ni mtu mwenye kusononeka, anakuwa ni mtu mwenye kulia muda wote. Matendo yako wewe yanakuwa ni matendo machafu wakati wote. Kwa hiyo usitegemee kwamba wewe usipoishi katika taratibu kila kitu kitafanikiwa kwenye maisha yako. Unaweza ukaona kwa wakati huo ambapo unamjeruhi mtu, ambapo unamjeruhi mtu ambaye ni anayekupenda, mke wako au mpenzi wako, ni wakati ambao wewe una furaha sana katika moyo wako. Lakini na ukaona kwamba mimi mbona mambo yangu yanakwenda, lakini ujue haya mambo yatajilipa hapa hapa duniani. Kilio na chozi la yule mtu unayemjeruhi, kilio na chozi la yule mtu unayemjeruhi na manunguniko yake na masononeko yake na mateso yake yatakuja kukujeruhi siku moja, yatakurudia hapa hapa wakati mwili ukiwa duniani, kabla nafsi yako, kabla haijaachana mwili hujaachana na nafsi. Kwa hiyo unapoishi pasipo taratibu, unaweza kukuta sasa ndio maisha na mtu anaanza kumwendea vibaya, hakumbuki kwamba ni nani aliyemjeruhi, ni nani aliyemuumiza, ni nani ambaye ulishindwa kutengeneza. Kwa hiyo ukakuta kwamba kwa kushinda kwako kutengeneza kuumiza watu, ndio watu unaanza kupata majeraha, unaanza kupata maumivu, uchumi unashuka, unaanza malazi yanaanza kutokea katika mwili wako. Kwa hiyo hebu jitahidini unapokuwa na mtu, watu unaweza kukuta kwamba mwanaume unakuwa kama yani nikisema nifananishe na mnyama takuwa nimekosea. Labda jogoo tuchukulie kama kuku. Leo jogoo anaweza hapa hapa ametoka kufanya kitendo hiki cha mapenzi akaenda huyu. Kwa hiyo wanaume au wanawake, mapenzi au kujamiana pasipokuwa na taratibu. Wewe leo unabeba harufu ya huyu, nyota ya huyu, sijui unakutana na huyu, unakutana na huyu, usitegemee una nuru kuendelea kung'aa. Wewe unaenda kuifubaza na nuru. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakutana na majanga, anakutana na mikosi, anakutana na vitu ambavyo yeye mpaka vinamchanganya katika maisha yake. Ni kwa sababu binadamu tunashindwa kuishi katika taratibu zilizokuwa sahihi. Tunashindwa kuheshimiana sisi wenyewe. Tunaumizana, tunajijeruhi. Yaani tunajeruhi mioyo za watu. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, jitahidini tuishi katika taratibu za kibinadamu. Tuwaheshimu wenza wetu, tuwaheshimu wapenzi wetu, tuwaheshimu hata watu wengine, kwa sababu kuna mtu anaweza kumuumiza tu mtu Akamwacha mtu anahangaika huko, akamwacha mtu bwana, umemdhulumu mtu, labda umemfanyia mtu kitendo ambacho si kizuri, mtu anasononeka, wewe hujali, unasonga mbele, lile litarudi tu, litarudi. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zanguni, hebu zingatieni kuishi kwa taratibu, tusiishi kama vile tulijileta wenyewe katika hii dunia. Tuliletwa katika hii dunia, na ipo siku mwili utaachana na roho, na hayo mambo yatatokea hapa duniani katika hukumu au mbele, kwa sababu kuna mtu anasema ipo siku, ipo siku. Unakuta hukumu unaanza kuipata hapa duniani kabla hujaenda, roho yako ijaachana na mwili wako. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto, na siku ya leo nizungumze kidogo kuhusu leo, siku ya leo na pete hizi. Ni pete za watu wenye biashara. Hizi ni pete za watu wenye biashara ambao ni pete za gold ambazo zina kito za aina mbalimbali. Kuna kito nyekundu, kuna kito ya blue, kuna kito nyeusi na kadhalika. Hizi ziko special tu kwa ajili ya watu wale kwa ajili ya biashara. Pete za gold, kuna pete za aina mbalimbali, lakini siku ya leo ningependa kuzungumzia kwa wale watu wenye biashara. Pete ziko hapa, zinaweza zikakufikia sehemu yoyote na zikaja zikakufungua kifungo chako cha biashara na zikainua biashara yako na zikakuletea mafanikio katika biashara. Asanteni sana, endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto kwa namba ya 0784994048 na kufuatilia chaneli yetu, na tuweze kuwa familia kubwa ili tuweze kuelimishana na kujulishana mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii zetu. Asanteni sana.